Kinachoendelea hapo ni mazungumzo ambayo yanaendelea kabla ya kufly. Unamwona Baba Levo, unamwona mkurugenzi yuko pale amekulia suti yake maalum kabisa, na tujui katika hii helikopta watapanda watu wangapi, hakuna mtu ambaye anafahamu. Kinachoendelea hapo kuna maelekezo ambayo wanapeana nini ambavyo kinakwenda kufanyika, kitu ambacho kinakwenda kufanyika kwa wakati huu, nini ambacho kitakwenda kufanyika kwa wakati huu ndicho ambacho kinaendelea pale. Baba Levo fahamu kama Blue Chawa, muda wote kutokea sasa fly na helikopta hii kuelekea Dodoma kwa ajili ya kazi maalum. Kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni kushuti.
No, we don't can load up when the chopper is running. I'm by myself. So we have to load up now and then we can start.
Okay, let me start, and after that you can.
No, I don't get come out once the chopper is running.
No, right now. Yes. And then after that you come here, you shake a hand like did you, and let's go, let's go.
And then we go. Yeah.
Okay.
I'm with you now.
Do you understand?
Yes, I do now. So
Okay, let's start. We need to go.
I thought he wants to start the chopper.
We need to go. Sasa bana, tokeni huko basi. Tokeni huko.
Kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni unamwona rubani wa ndege. Na kama kitu anakirekebisha kwenye ndege, kwenye hii helikopta ambayo iko mbele yetu, kuna kitu alikuwa anakirekebisha ndani, na inaeleweka kama ni iko salama ama vipi, lakini inavyoonekana tayari ipo salama kwa ajili ya ku fly. Na unamwona mbele yako ni Clayton Chipanda maarufu kama Baba Levo ambaye yupo tayari kwa ajili ya kufly. Kazi ni moja tu, kwenda kupanda helikopta maalum kuelekea Dodoma katika kampeni yake ya Mama Hana Deni. Helikopta hii inaenda moja kwa moja mpaka Dodoma kwa ajili ya kufly, kupeperusha ajenda ya Mama. Mama Hana Deni, kwa vitu ambavyo amekwisha kuvifanya katika serikali ya awamu ya 5, ya 6, kwenye kazi maalum ambayo amekwisha kuifanya.
Ladies and gentlemen, ndugu zangu wa Tanzania, kwa mara ya kwanza mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz Lukuga, babake na Levo, tunaelekea Dodoma kwenye miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kumuona mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa pamoja tunasema mama hana deni. Kwa miaka 4 aliyofanya kazi katika nchi yetu ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan hana deni. Kuelekea 2025, 2030, Wasafi wamenikabidhi chopa helicopter kuelekea Dodoma. Asante Diamond Platnumz, asante Wasafi kwa kuniamini, kwa kunikubali na kunipa mamlaka ya kuipeleka chopa. Chopa hii itakaa Dodoma na mimi, itakaa Dodoma na Wasafi kwa siku zote za mkutano, siku zote za miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, CCM. Oye! Asante Mama Samia Suluhu Hassan, asante, asante sana. Mungu akujalie, Mungu akufungulie. 2025 tushinde kwa spidi kubwa sana, tushinde ushindi mkubwa ambao haujawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania.
Wasafi FM, Wasafi TV wamemwamini babake na Levo na kwenda kupaa na kwenda angani na kwenda na hakikisha 100% tunafika Dodoma na tutasherehekea kwa pamoja miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Wasafi TV, Wasafi FM, Diamond Platnumz, Zuchu na wengine wote pale. Naitwa Baba P kutoka CEO wa 7 Media, Wasafi. Let's go, my nigga. Let's go. Let's go.
Bana, chuma inaenda ku fly hapa, inachochea, inachochea, inachochea. Bana, hiyo ni chopa ambayo Baba Levo, Baba P muda wote kutokea sasa ataondoka.
Panda Baba Levo kuelekea Dodoma jioni ya leo.
Nataka ni ndugu zangu waandishi wa habari, hii ni thamani kubwa niliyopewa na Wasafi FM, Wasafi TV, Diamond Platnumz kunikodishia helikopta. Ni mara ya kwanza katika maisha yangu kupanda helikopta, na leo napanda, naipeleka mama hana deni Dodoma. Naenda kuwaonesha watu wa Dodoma kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hana deni na ni haki yake kupewa miaka mitano mingine 2025 2023 kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Rais wa nchi hii, mama yangu, mimi upande wangu nimekubali, hauna deni lolote. Watanzania wamekubali, hauna deni lolote katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatakiwa tukupe miaka 5 umalizie kazi ambayo umeianza. Naitwa Baba P, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz Lukuga. I'm going there. I'm flying. Thank you.
Hala. Hala.
Shamba liko mbali.